Sikiliza.
Nimezaa pia.
Sikiliza, ngoja.
Eh?
Hata wewe angekuwa subiri, hata angekuwa kwako, angekuwa kwako,
Kuvumilia, sisi tumeosha mikono mpaka basi. Mungu atatenda kazi yake na atamlipa ujira wake.
Sasa hivi huu sio uzazi.
angekuwa je wa kwako?
Mungu atamlipa ujira wake.
Sio uzazi huu.
Nakwambia.
Mama hataki kufanya hivyo kwa mtoto wake.
Swali linakuja, kama angekuwa wa kwako utamkataa?
Yule ni mtoto, atabaki kuwa mtoto.
Hapana, huyu mama amebeba miaka mingapi kifuani?
Hamna, bado ni mtoto wake,
Ndio nasema bado ni mtoto wake.
Hujui. Hujui.
bado ataendelea kuwa mtoto.
Hujui.
Yaani mzazi anatakiwa kuwa mvumilivu.
Amemkana kwenye media mama yangu amekufa.
Hata
Anakuja tena anafanya hiki. Mbona angenishtaki mimi, anashtaki na mama.
Kwa hiyo akasema mamake amekufa.
Amekana mamake amekufa.
Ah.
Mtoto aliyomzaa amekufa.
Balozi ni nani?
Yeye mwenyewe Rabia Mungu. Hapana, atalipwa na Mungu kulingana na ujira wake aliotenda. Nakwambia. Kwa gharama yoyote ataulipa.
Namba zako za simu.
Mimi nafungua 0719. Mimi nafungua jalada langu 19 tayari 54.
54 14 83
na wewe usilie, maisha tu hayo.
85 3.
3 3. Ha.
Haya ni maisha ya kawaida.
Watu tunazaa lakini hata kiboko.
Hapana, mzazi hataki kuwa hivyo.
Mzazi huyu kwanza ana moyo, angekuwa mzazi mwingine huyu asingekuwa hivi.
Ala,
Nyie hamjui huyu mama. Mama huyu ana moyo kama jina lake.
sio hujui. Nasema hivi, hakuna kitu kama hicho kwa mzazi.
Angekuwa mzazi mwingine angeokota makopo miaka mingi.
Kwa mzazi hakuna kitu kama hicho.
Yaani mzazi mtoto wake
Utangaze wewe, mimi angekuwa kwangu sasa hivi angekuwa.
watoto wangapi? Watu wanafanya matukio zaidi ya hilo, lakini mama bado anasimama kuwa
Jamani, mimi nilikuwa
Bado
mama.
naona kwenye comedy dada, nilikuwa naona
anasimama na
Kwani wewe
dada afande,
anamtetea,
unafikiri wa kwanza kusema mama yake kafa?
dada afande. Nilikuwa naonaga kwenye comedy.
kumsamehe.
Sikiliza, huyo sio wa kwanza kukitu mama yake kafa. Wapo wengi wa namna hiyo mbona. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida.
Hapana, nilikuwa naonaga kwenye comedy. Nilikuwa naona kwenye comedy.
Katika maisha vipo hivyo vitu. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida.
Babu.
Kwa hiyo usizidi kumchochea mama akapata na hasira.
Simchochei mama. Mama hapo alipo mwacha tu alia atoe mchozi wake kwa sababu ana mengi. Huyu anaweza akamsababisha akafa usiku usingizini. Mimi bado namuhitaji, wengine bado tunamhitaji. Yeye kama kashamchoka. Hajazeeka. Hiyo miaka sijui 60 huko ndio imfanye yeye nani afe mapema kitu gani?
Kufa hawezi kufa. Yule sio Mungu.
Huyo ana pressure ya kushuka.
Sio Mungu yule. Mungu ndiye anapanga yote.
Pressure ya kushuka ni mbaya, mtu analala na mawazo na mtu analala amki.
Ndio haitakiwi sasa kuwa na pressure kushuka kwa mtoto.
Sasa ndio hivyo sasa, nitakiwa asiwe na mawazo ya kuwaza mtu kama huyo.
Hapana jamani, kuna leba tunaenda lakini vingine hivi. Mimi sijui.
Mtu kuna kijana alimuita mamake kutoka.
Sijui.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.